Tunaloliona hapa kwa sasa ndilo eneo la parokia ya Rubya lenye kuchukua waamini wengi katika jimbo hili la Bukoba. Lina uwezo wa kuchukua waamini kama 1000 hivi, na tunapokuwa na maadhimisho makubwa mara nyingi watu tunakusanyika hapa, na sasa kwenye misa za kuwasindikiza ndugu zetu mapadri ambao wametangulia mbele ya haki, huwa tunasalia hapa na kwenda kwenye maziko ya shamba la mapadri hapa Rubya seminarini. Lakini misa huwa inaanzia hapa, halafu tunaandamana tunakwenda kwenye makaburi wanamozikwa mapadri wa jimbo. Na hili hapa tunaloliona hapa jengo ndilo jengo la mapadri. Baada ya kujenga parokia kujitenga, kujitegemea kutoka kwenye seminari, sasa ndio mapadri wanaishi humu. Na hapa tunayo mesi ya mapadri, wanakula chakula humu katika jengo hili, lakini bado tunaona linachukua muundo ule wa kizamani. Hata na wamisionari waliofika hapa hawakubadilisha muundo wake, jinsi ya uwezekaji wa kimisionari bado ni ule ule. Na jengo jingine tunaliona hapa na penyewe ni jengo la parokia ya Rubya. Mapadri wanaendelea kuishi humo katika jengo hili wakiendelea kutoa huduma mbalimbali katika parokia hii ya Rubya. Baada ya kuanza ujenzi wa seminari ndogo ya Rubya, maeneo haya waliweza kuweka au kujenga nyumba za msonge ambapo waseminaristi wa kwanza walikuwa wanaishi katika maeneo haya. Yalikuwa mabweni haya. Lakini baadaye ndipo wakaanza ujenzi wa nyumba hizi tunazoziona hizi hapa. Hizi hapa. Hizi zilikuwa ni mabweni ya wanaseminaristi wa kwanza, halafu na madarasa yako humo humo. Na hapa palikuwepo na nyumba ilikuwa imejengwa, nyumba kubwa ilikuwa inafanana kama orofa, ilikuwa nyumba ya mapadri, lakini baadaye ilizeeka, wakawa wamejenga nyumba nyingine mpya ya kisasa tunayoiona, ambayo hadi sasa hivi inaendelea kutumika. Mapadri wanaishi humo, na ndipo kuna bwalo lao la kulia chakula mapadri liko hapa hapa. Alafu na kanisa lao ni kama lile pale tunaloliona la Mtakatifu Maria Rubya Seminari ambalo lilijengwa miaka hiyo ya 1904 huko, na hadi sasa hivi ndio linaendelea kutumika. Na kwa sasa hivi jengo hili linatumika kwa baraka, kusali rozari kwa mama yetu Bikira Maria, na huwa tunasali misa takatifu kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi. Na hapo mwanzoni jengo hili lilikuwa limeezekwa kwa vigae huko juu, lakini baadaye vikaondolewa. Sasa hivi tunaona tumeshaezeka katika mtindo wa bati kama muonekano wako unavyoonyesha hapa juu. Na hawa ni waseminaristi wanaingia kusali sala ya malaika, ambayo sala hiyo huwa inasaliwa kila siku kwenye mida ya saa 6:30 na saa 1:30 jioni. Basi kutokana na seminari inavyoendelea kukua, tunaona baadaye maaskofu wetu waliopita wakaongeza majengo mengine hapa yanayofanya kazi kama madarasa. Wanafunzi wanajifunzia katika majengo haya, yaliwekwa haya, wakaendelea kujifunzia humu. Lakini miaka ilivyoenda na kuendelea kupiga hatua mbele, seminari hii ilianzisha masomo ya High School ya kidato cha 5 kidato cha 6 katika mchepuo wa sanaa, na hili jengo sasa ndio lililowekwa hili hapo tunaloliona, ambapo wanafunzi walijifunzia mchepuo wa sanaa wa masomo ya historia, Kiswahili na jiografia. Lakini baadaye seminari ikaanzisha mchepuo mwingine wa masomo ya sayansi, ukaanzisha masomo ya PGM, yaani fizikia, jiografia na hisabati. Hapa ndio uwanja wa mpira wa miguu ambapo huwa mashindano yanafanikia hapa na mazoezi yanafanikia hapa, lakini ni mojawapo ya viwanja vitatu ambavyo tunavyo hapa seminarini. Na hapa tuna maeneo tuliyoingia lilikuwa ni eneo la chuo cha ualimu ambacho baadaye kikahamia Katoke wilayani Muleba, na majengo yake kama yamerudishwa kwa seminari na sasa hivi yanatumika kama bweni ya wanafunzi, na nyumba za mapadri nyingine ziko huku wanaofundisha katika seminari hii ya Mtakatifu Maria Rubya. Kwa hiyo kwa sasa hivi haya ni mabweni, unaona yamepewa heshima ya mapadri wa kwanza. Kwa hili bweni limepewa jina la Mupapi Dormitory, ikiwakilisha Padri Wilbard Mpapi ambaye naye amesomea katika seminari ya Rubya. Ni padri wa kwanza ambaye tunafanya maadhimisho yake ya miaka 100 ya upadri wake. Na bweni jingine hili hapa ni Kyakaraba Dormitory, na huyu ni padri wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Oscar Kyakaraba, na yeye amesomea katika seminari ya Mtakatifu Maria ya hapa Rubya miaka hiyo ya 1904. Na hili hapa ndilo kanisa ambapo waseminaristi na mapadri wa Rubya wanasalia misa katika jengo hili, katika kanisa hili. Na kanisa hili zamani ilikuwa inatumika kwa wanachuo walikuwa wanasoma hapa wakati walikuwa wanasomea hapa enzi hizo. Lakini baada ya jengo hili na majengo yao kurudishwa katika seminari ya Rubya, basi jengo hili linaendelea kutumika kwa kusalia misa za asubuhi hasa kwa waseminaristi wa hapa Rubya. Licha ya kujifunza masomo darasani na kusomea masomo ya upadri kwa vijana wetu wanaoandaliwa hapa, lakini wanajihusisha na kazi za mikono. Kama mnavyoona hapa kuna bustani ya mboga za majani, lakini hata hivyo kuna kilimo cha migomba kama mnavyoona.